Mabibi na mabwana, mimi naitwa Hamisi Abtuai Hazuu, hii ni DJ Hazuu Online TV. Niko na Digi Didi Dipper Wagwan Mamilo.
Wagwan. Fresh.
Kama kawa.
Ah, kama dawa.
Fresh.
Ah, moto imelia.
Ah, mama kutupia huku.
Mhm, tuko town, moto imelia, yani mawe mbele ya chorongo, yani tunachoronga tupori.
Afu ngaona Hatari sana. Juzi kati bwana, kuna watu fulani, watu wenye akili zao.
Aha.
Unanielewa nikwambia watu wenye akili zao? So tukawa tunapiga story na mabrother akaniambia, ah, Hazuu, unajua Dipper piskali sana, sema tu tunaiogopa. Sasa nikajiuliza kwa nini wanaume wanakuogopa unadhani?
Ah, kwa sababu wanajua huku wakija lazima maelezo yao yamenyooka. Unajua kuna zile pisi unaweza ukaziimbisha zikaimba. Lakini kuna hizi zingine ukiziimbisha zinarapugu tu. Haziimbi. Sijui unanielewa. Kwa hiyo lazima uje mitikasi imenyooka, lakini sasa unajua kauongo kauongo ndo kamewazidi. Kwa hiyo mtu akifikiria kuelezea kitu kimenyooka anaona ni ni kamzozo, alafu anakuta kweli ni kamzozo, usipime.
Inakuwaga changamoto.
Kwa hiyo ndio hivyo, lakini changamoto wanazipata hao. Huku lazima uje umejipanga, huku ni rat maisha.
Kuna washikaji zangu mimi najua kabisa wanaangalia hii hapa na wanakutamani kinoma, sema tu wanashindwaga waanzie wapi. Kodi ni zipi?
Kwa kweli kodi ni lazima uzisomee, yaani inahitaji attention 100%. Yaani unakisomea kabisa. Unajua watu tunavendaga shule unasomea kitu fulani. Huku pia unasomea full attention. We don't let settle for less than what we deserve. We know what we want. Quality stuff. Unajua eh?
Kwa hiyo mwanaume awe na nini kwanza ili ampate Dipper?
First of all awe na akili timamu. Yaani hapa hivi ziwe ziko vizuri sana. Hapo tu tunaanza hapo kwanza. Hivi vingine tutamboost.
Smart.
Tutamnyoosha, yani kama amepinda yenyewe anapigwa vitu mpaka ananyooka.
Cha pili.
Cha pili awe anaheshima, anaheshimu. Kwanza ajiheshimu yeye mwenyewe kwanza, alafu akija aje atuheshimu na sisi. Alafu awe anajipenda. Unajua ukijipenda hutakubali utumike tumike ovyo.
Okay.
Unasema utaona please eh?
Kuhudumia piskali lazima uwe na hela. Hela itahusika pia.
Of course pesa ni inahusika kwenye maisha ya kawaida tu, hata bila ujaja kwangu mimi natumia tu pesa. Na mimi bila sija kwako pia unatumia pesa. Kwa hiyo pesa pia lazima ujue kuhustle. Hata kama una basi uwe mtafutaji, ujue kuhustle, usije ukategemea utakaa, utabend, uta pull up, utasema nirushe.
Oh yeah.
Nini hiyo?
Watu hawajaigi kumjuaga boyfriend wako. Kwa nini?
So sababu boyfriend wangu ana exist kwenye, anakaa kwenye level zile unaambiwa gravity flow. Lazima it takes time for you to understand who is a name.
Mpaka watu kama sisi wa karibu kabisa hatujui boyfriend wako.
Jamani, ka boyfriend kangu nimekwambia kanakaa gravity force, lazima ukae hivi.
Au wewe una nini?
Eh?
Wewe una nini?
Ah, sina hata.
Hauna boyfriend?
Na boyfriend wa kutosha, yani wa kuzidi. Yani kwenye upande wa maboyfriend kwa kweli I'm blessed. Thanks God for that.
Kwa nini unamficha boyfriend wako?
Nani huyo? Si ndio nimesema nina maboyfriend.
Wako wengi.
Marafiki wa kiume, unajua mimi nimegrow na marafiki wa kiume, kwa hiyo I have a lot of them yani. Marafiki wa kiume wengi sana.
Vipi kuhusu mtu anaye pull up socks?
Pull up socks ni nini?
Unaye yani?
Pull up socks ni nini? Because I can pull my own socks.
Haya ni mwanaume ambaye anakuridhishaga, yupo?
Ah, yuko of course.
Ni mmoja tu.
Jesus Christ. Yaani baba na mababa, mwanaume wa wanaume, niga wa maniga, yani yuko hapo masaa 27.
Kwa hiyo unafanya mapenzi na Jesus. Yule tunajua hafanyi hivyo vitu.
Yule niko naye sambamba. Yule sasa hivi ndo ametake over, yani ametake over maniga wote. Yaani huyo Jesus ndo yuko hapa na mimi apeche ya lolo. Yaani ametake over majiza, yani maniga wote.
Noma sana. Dipper, tuko na Dipper Rato. By the way, Dipper Rato, hongera sana pia kwa hustle ambazo unaendelea kuzifanya kiasi kwamba sasa hivi kila mwaka tuzo yani kuja hapa ni uhakika.
Ah, Mwenyezi Mungu ameweka mkono yani moto.
Nataka kujua ni namna gani ambavyo tuzo ya Tanzania Music Awards ambayo umeipata mwaka huu hapa ambayo ni ya mwaka jana 2022 na 2023 imechange nafasi yako pia wewe kama msanii lakini pia kama mtu ambaye ni mfanyabiashara.
Ah, kwa kweli ina support kubwa sana especially kwenye career yangu. Imeendelea kuni tuzo ni tuzo bwana, asikwambie mtu yani, asikwambie eti ni kitu cha kawaida tu kuchukulia poa. Hapana, maniga tuzo ni tuzo. Hata siku za mwisho huko mbinguni ni tuzo tunapegwa na mataji na makila kitu. Kwa hiyo tukishapewa duniani tuendelea kuziongeza. Kwa hiyo of which imeniongezea kwenye career yangu, imeniongezea deals kibao, imeniongezea brand ambassador kwenye kampuni kibao kibao, lakini pia imeendelea kunipa michongo na inaendelea kunipa michongo katika maisha yangu ya kila siku. Of which shout out sana kwa Tanzania Music Awards kwa kunipa hiyo tuzo yenu, kwa kweli nakula matunda.
Na kingine pia ni mafans wamepiga kura sana, lakini pia imeongeza kujulikana. Nimepata international collaboration, lakini pia nimepata interviews nchi za mbalimbali, lakini pia na shows of which watu wengi wanathamini tuzo sana nchi za wenzetu. Ni kitu kikubwa kwao na wanaona wanakipa thamani sana sana sana. Kwa hiyo kwangu mimi ina thamani kubwa sana kwenye career yangu and I'm so blessed to have it. Kwa mwaka jana, mwaka juzi, mwaka huu na miaka inayokuja, we still gonna grab it big time yani.
Ngoma yoyote ambayo inakuja, nini kinafuata?
Tuna ngoma inatoka pia mwezi huu, katikati ya mwezi huu tunaachia. Nimefanya mimi pamoja na Ras Magere, inaitwa I'm Grateful. I'm Grateful. Ni bonge moja ya video, bonge moja ya ngoma, ni reggae fulani hivi amazing sana, lakini pia kuna collab nyingi zinakuja na kuna Tit for Tat. Sasa hata hiyo sijui niite EP, niite album au niite nini. Lakini kuna good music inakuja from me kwa sababu pia najua mashabiki zangu mna njaa na niliwaacha mkae njaa ili niweze kuwa feed msosi wa kutosha. Yani nimewaandalia buffet. Mtakula, mtaenjoy, mtaendelea kufurahia kuwa Rato Nation.
Thanks, man.
Thank you so much, darling.